Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima leo Oktoba 15 amepokea kitabu cha Chama cha Kitume cha Wanawake wa Katoliki Tanzania WAWATA, ambapo akizungumza jijini Dar es Salaam kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Waziri Gwajima amewapongeza na kuwashukuru WAWATA kwa jitihada za kuandaa kitabu, kwani kinaonyesha ushujaa kwa wanawake katika juhudi za kupambana na ukatili wa kijinsia. Ameongezea kwa kukiomba chama hicho na vyama vingine vya wanawake kushirikiana na serikali katika kuweka nguvu ili kuleta maendeleo ndani ya jamii kwa kumsaidia baba ambaye ndiye kichwa cha familia katika kufanikisha malezi bora ya watoto. Kwa upande wake, Mama Evelyn Malisa Ntenga ambaye ni mwenyekiti wa WAWATA Taifa amesema kuwa kitabu hicho kimebeba historia ya chama hicho na lengo lake kuwasaidia kutambua walipotoka, walipo na wanapokwenda.
Kwamba niwapokee, mlikuwa wageni wake, ila kutokana na ratiba zake kama mnavyofahamu zimekuwa nyingi. Kwa niaba yake niwapokee, niwasikilize na nimpelekee taarifa. Pandikizi za fikra za mtoto atakuwaje akikua inategemea maneno ambayo wazazi wanamwambia huyu mtoto, kwa sababu tunasema ubongo wa mtoto unakuwa kwa 90% akiwa na miaka 0. Tunaanza kuhesabia 0 kule mpaka miaka 8. Yaani kama unatengeneza nyumba hapo na umeshamaliza. Huku baada ya miaka 8 ni finishing tu, lakini msingi wake ni kuanzia miaka 0 mpaka miaka 8. Sasa mama anamtamkia nini mtoto? Mama anamwambia nini mtoto? Mama anamsimulia nini mtoto? Watoto wengine wanakabidhiwa kwa bibi, mama akiwa hayuko. Bibi anazungumza nini na huyo mtoto? Ndio unatengeneza katili hapo, au unatengeneza mtu ambaye atakuwa na roho ya uchamungu na hofu ya Mungu tangia yuko mdogo. Kwa hiyo unaweza ukaona mama huyu katika nchi zetu hizi za Afrika, ambapo yeye asilimia kubwa ya muda ndio yuko na mtoto, lazima tumwandae vizuri. Baba ndio lazima tumwandae vizuri, lakini mama aandaliwe vizuri zaidi zaidi zaidi, kwa sababu maisha yetu yanatuonyesha kabisa kwamba muda mwingi mtoto katika umri wa awali anakuwa na mama. Kwa hiyo taasisi hii ya WAWATA pamoja na taasisi zingine zote zenye wanawake, sisi kama serikali tunazitegemea kuwa ni msingi wa kutuvusha kwenye masuala haya ambayo yanatuletea changamoto: ukosefu wa maadili, mmomonyoko wa maadili, ukatili wa kijinsia na kwa watoto. Inategemea huyu mtoto kwenye malezi na makuzi yake miaka 0 mpaka 8. Alilishwa nini? Chakula cha kiroho, chakula cha akili kilikaaje? Uelewa wa mama ni muhimu sana. Kwa hiyo wanawake wote tushirikiane, kwa sababu hata baba huyu kesho tunayesema wanaume wamekuwa wakatili sana, alikuwa mtoto wetu huku awali, alikuwa mtoto wetu, tusisahau hilo. Tulimfundisha nini? Tulimsimulia nini? Tulimuingizia imani gani ya hofu gani? Mtoto mdogo ana miaka 5, ana miaka 8, shaanza kuogopa ushirikina. Aliambiwa na nani? Mtoto mdogo wa miaka midogo ameshaanza kuwa na mawazo ya udokozi, anataka kuiba, anakuwa na hasira, amejaa jazba. Aliambiwa na nani? Kwa sababu anapozaliwa ubongo wake unakuwa uko safi sana. Kwa hiyo wanawake wenzetu tunayo kazi ya ziada kumwandaa mwanamke wa kesho, kumwandaa mwanamume wa kesho, kwa sababu vinaanza na sisi. Lakini haimaanishi wababa hawana nafasi, wababa huwa tuko nao katika mazingira yetu haya. Baba ni kiongozi wa familia, abebe jukumu lake yeye kama kiongozi wa familia, kama rais wa familia. Ana mpango gani? Ana mkakati gani wa kuifanya familia yake, mtoto wake, mke wake, mzazi mwenzie wasiwe changamoto katika dunia ya leo, wawe baraka, wawe faraja na wawe amani. Mambo ya ndani, hawa ni polisi. Mpaka kwenye jamii tuna polisi jamii kule, lakini pia tuna Wizara ya Katiba na Sheria na wizara zinginezo. Sasa kwa upande wa jamii, pia wanajamii ni washirika katika hizi kamati.
Nikianza na viongozi wa dini wenyewe wako mle. Kwa hiyo ukienda kwenye kijiji kile kuna mwakilishi wa dini anayeingia kwenye hiyo kamati, lakini kuna mwakilishi wa makundi ya wanawake anayeingia kwenye hiyo kamati, lakini kuna mwakilishi wa makundi ya vijana, tumemwona chipukizi hapa, anaingia kwenye hiyo kamati, lakini makundi ya watoto yanaingia kwenye kamati hiyo, lakini makundi ya wenye ulemavu yanaingia kwenye kamati hiyo. Kwenye jamii yetu huwa tunasema tuna watu maarufu, hawa wanaingia kwenye kamati hiyo. Umaarufu sasa unakuwa ni nini kama sio sasa kubeba ajenda ya kupambana kutokomeza mmomonyoko wa maadili na ukatili wa kijinsia na kwa watoto. Kwa hiyo unaweza kuona hii timu yote hii ambayo inaongozwa na kiongozi wa serikali ya mtaa ule na kiongozi wa serikali ya kijiji kile, kiongozi wa serikali ya kata ile, mpaka kwenye halmashauri, mpaka kwenye mkoa. Sasa mkakati huu ni swala moja kuuandika, ni swala moja walengwa kuupokea, kuusoma, kuusikiliza na kuhoji utekelezaji wake, kwamba sisi ni WAWATA, tupo kwenye mtaa huu, tupo kwenye kijiji hiki, tupo kwenye kata hii. Tunataka kujua nafasi yetu katika ule mkakati uliozinduliwa mwaka huu Mei 2024. Sisi mbona hatuambiwi sisi tuko kwenye sehemu ipi? Waziri kujibu hoja mitandaoni ni sehemu ya uwajibikaji wa huduma yangu ya kiwaziri. Lakini sasa kuna maswali yanaulizwa mtandaoni, unauliza sasa, kwani hawafuatiliagi taarifa za habari tunazozitoa wakati wa uzinduzi mbalimbali? Nitoe wito kwa jamii, maswali mengi ambayo naulizwa tayari yanakuwa yana majibu, yalishatolewa. Wafuatilie kurasa za serikali, kurasa za wizara yao ya maendeleo ya jamii, kurasa ya ofisi ya Rais Ikulu, kurasa za ofisi ya makamu wa rais, kurasa za waziri mkuu, kurasa za naibu waziri mkuu na mawaziri mbalimbali. Mikakati tunayo ya kutosha, tena mizuri, tena inapendeza. Changamoto, wafuatiliaji wa taarifa zetu inawafikia hivi?
Somo wa umoja wetu wa wanawake wa Katoliki ni mama yetu Bikira Maria. Kwa hiyo tunamtazama Mama Bikira Maria kama nyota ya uinjilishaji, na tunamtazama Mama Bikira Maria ambaye alishiriki malezi ya mtoto kwenye familia kama binadamu mwingine, kama ambavyo mimi natakiwa kufanya au natakikana kufanya. Wito wetu kwa wanawake, natamani kusema labda turudi Edeni. Asili yetu pamoja na kushughulika na masuala ya kiuchumi, masuala ya kisiasa, kutafuta mkate wa kila siku, lakini wajibu msingi wa mwanamke ni kwenye familia. Na niseme moto ya mkutano ambao tutaufanya Uganda, kwa Kiingereza sema ni Nurturing Parenting, the Path to Holiness and Happiness. Kuwekeza kwenye malezi kama njia sahihi ya kufikia furaha ya kweli na pia utakatifu wa maisha. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu kama nilivyosema, sehemu ya hii shule ya sinodi au School of Synodality ni kumwandaa huyu mwanamke ili kuwa mama bora, kuwa kiongozi bora, kuwa mlezi bora. Na wito wangu kwa Watanzania au kwa wanawake wa Katoliki na wanawake wote Tanzania ni kwamba ni kweli yes, tunatafuta mkate kwa ajili ya familia. Lakini kama nikisauli wito msingi au wajibu msingi wa malezi kama mama Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima alivyotueleza kwamba mtoto anaanza kuundwa au majiundo ya mtoto ni kuanzia siku 0 mpaka anafikisha miaka 9. Na kama alivyosema vizuri kwamba huyu mtoto anakuwa karibu zaidi na mama. Baba hanyonyeshi as much as anahusika kwenye malezi, lakini mtoto anakuwa kwenye titi la mama at least miaka 3 kwa wale wanaoweza kunyonyesha kwa wakati unaostahili. Kwa hiyo katika kipindi hiki chote mimi namnenea nini mtoto akiwa tumboni, nimefanya matukio gani wakati mtoto akiwa tumboni, na hata baada ya kubarikiwa nikamweka kwenye mikono yangu ninafanya nini? Kwa sisi wanawake wa Katoliki, wakati wa kufunga ndoa unaulizwa, uko tayari kupokea na kulea kile zawadi ambayo Mungu atakupa katika familia? Tunasema ndio. Je, wajibu huu tunautimiza? Na kama hatuutekelezi, basi turudi Edeni kama alivyosema, turudi nyuma, tumtazame nyota yetu ya uinjilishaji kama alivyosema Mama Bikira Maria, somo wetu, ambaye aliambatana na mwanae Yesu toka kuzaliwa kwake mpaka Yesu anawambwa msalabani, mpaka anashushwa akakabidhiwa mwili wa mwanae akaambiwa maiti hii hapa. Lakini Mama Maria pamoja na changamoto zote hizo hakuna mahali arudi nyuma.
Sasa sisi wazazi wa leo, kazi zimekuwa nyingi, tunatoa excuse ya kutosha, majukumu ya familia, vikao sio vimefanya hivi, majukumu binafsi, yote hayo ni ya muhimu. Na sisemi kwamba wanawake wasifanye kazi, hapana, lakini hakikisha unapata muda wa kufanya ule wajibu msingi wa malezi. Ikiwezekana kama wazazi wote wana kazi na kama wazazi wote wana kipato, mama ukisema nitumie muda zaidi kukaa na watoto wakiwa wachanga mpaka watakapofikia umri fulani ndio nijikite zaidi kwenye masuala ya kazi, ni maamuzi bora na sahihi zaidi kwenye jamii. Kwa niombe kila mmoja achukue wajibu wake. Baba ni nguzo ya familia na ni nguzo ya matumaini, nguzo ya upendo, faraja kwa familia, lakini mama ni zaidi kwenye malezi, na malezi yanahusisha wote wanaokuwa kwenye malango yetu, sio baba, sio watoto, wageni na wote wanaokuwa kwenye malango yetu wanastahili kuwa salama. Mwezi wa 12 kwa kushirikiana na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na Umoja wa Wanawake wa Katoliki Tanzania tutakuwa na semina au tunatoa ni kama niseme ni training kwa ajili ya viongozi wote wa majimbo kuja taifani kupata elimu ya mada mbalimbali zinazohusiana na wajibu wetu na namna bora ya kutekeleza wajibu ambao Mungu ametupa kama zawadi, kwa sababu sio kwamba sisi tulikuwa bora sana, hapana, tumepewa zawadi ya kuwatumikia wengine.